Sasa kwa nini
Mambo yalikuwa mengi yakaingiliana. Wewe nisamehe tu.
mambo yalikuwa mengi, kwani ile asubuhi tuliongea nini? Ulisema jioni utakuja kuniona eh.
Ah, wewe nisamehe tufanye maisha basi. Mambo yalikuwa mengi mpenzi wangu. Unajua Lazizi nyonga mkalia ili na kuelewa balaa. Kwa vitu ambavyo Mungu kakupa Lazizi, una dimples ya ulimi, afu una mwanya wa mboni eh. Wewe huwezi amini mtoto wewe.
Wewe na ushaanza mambo yako. Sasa nicheke mimi sasa hivi.
Ila ninapokujua mpaka umeniita hapa, unalo jambo hata sio mahaba. Lipo jambo.
Nimekumisi ndo maana.
Ah, mna mahaba hapa. Hebu sema kweli tu bwana. Yaani hivi hivi tu unanimisi wewe.
Ah, sasa nikwambie kitu.
Eh.
Kuna jambo nimelipokea leo hapa kutoka kwa nani ndugu yangu yule Amina.
Mm. Ah. Mhm.
Alikuwa anaomba tumsaidie baba yake kupambana na mzee Makanjila.
Mm. Mimi nimsaidie yule baba yake. Mpenzi wangu nisamehe, nakupenda tena nakupenda bala, lakini yule mzee habadiliki. Unajua kuna kitu kina maana hii moja, kina majina matatu, lakini maana yake ni paka ni paka, pusi ni pusi, nyau ni nyau, lakini wote mnyama ni huyu. Yule mzee hata tufanye mema vipi, yule mzee habadiliki.
Kama tukimsaidia kupambana na mzee Makanjila, utapandishwa cheo, alafu utakuwa haupati adhabu kama tunazozipata safari hii.
Eh. Eh. Mhm.
Ndio hivyo. Alafu ndo utakuwa ni unawapangia watu kutoa kafara. Sisi tutakuwa tutoi kafara, tutakuwa tunaishi tu kwa amani hapa kijijini.
Sometimes unakupenda, sometimes una akili nyingi sana mke wangu, pia kwa sababu kuchagua. Unajua? Mapenzi yana nguvu kuliko kifo. Mapenzi yana nguvu kuliko kifo. Yaani kwa sababu yako tu, kwa sababu ya hilo.
Okay.
Itabidi nifanye. Mashaallah, nitajitahidi kwa ajili yako nifanye. Yeah.
Haya bwana.
Fresh.
Nini? Hebu kaa, njoo kaa chini. Nini tatizo? Eh? Nini? Hebu nyanyuka tu. Nyanyuka. Nyanyuka.
Washirika wangu tumekutana usiku huu wa manane. Kazi yetu ni moja tu, kutoa kafara isiyokuwa na dhambi inayohitajika. Sawa sawa. Na hapa kwenye himaya yetu ni mtu wa Kamanjila tu ndiye aliye na kiumbe tumboni mwake kisichokuwa na dhambi. Tunakihitaji kiumbe kile, tunakihitaji. Ndio kafara.
Yetu itatimia. Ndio mababu na mababuze na mizimu ya kale itatukubali kwamba tumetoa kafara inayofaa. Tuko tayari? Tuko tayari.
Ndiyo mkuu.
Naam. Maya.
Ndiyo mkuu.
Jukumu hili linarudi kwako tena na kukabidhi wewe. Sitaki tokee makosa yoyote yale. Sitaki lijirudie kosa. Tunahitaji kiumbe kile kisichokuwa na dhambi kutoka kwenye tumbo la Mama Juma, mke wa Kamanjila.
Ndiyo mkuu.
Sitaki jirudie kosa tena. Jukumu hili tumekukabidhi wote. Uko tayari?
Ndiyo mkuu.
Tumeelewana wote?
Sawa.
Tutawanyike.
Nakusikiliza mshirika mwenzangu.
Nimepewa kazi na mkuu ya kummaliza mzee Makanjila. Nahitaji msaada wako.
Kuhusu hilo usijali. Nilikula kiapo kwamba nitatumikia, haijalishi iwe mchana iwe usiku. Ondoa shaka.
Na kuamini, na ndio maana nikakufuata.
Usijali. Niko tayari kwa lolote na wakati wowote ule. Kazi tunaianza lini?
Muda huu.
Niko tayari.
Mke wangu. Wapi?
Natoka kidogo.
Vipi? So nimesahau. Kila siku nakwambia nini?
Samahani.
Wewe makini.
Ndio.
Kuwa makini kila siku nakwambia hili swala.
Ndio mama.
Sema ndio mume wangu. Kila siku hivyo hivyo ndio mume wangu. Sawa.
Wangu.
Be.
Bado. Hujamaliza?
Bado.
Yaani muda mlete ile begi. Achia. Yaani muda wote huo. Kuna pambazuka nje, twende. Ah.
Washirika wangu, ni muda kitambo sasa umepita na kusudio letu bado halijatimia. Hatujapata.